Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tamko la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa niaba ya Mtandao wa Kupinga Ukatili wa Kijinsia MKUKI. Tamko hili ni la kukemea vitendo vya kusambazwa kwa picha za wanawake watuhumiwa kwenye mitandao ya jamii. Ndugu wanahabari, Mtandao wa Kupinga Ukatili wa Kijinsia MKUKI umesikitishwa sana na vitendo vya kusambazwa kwa picha zinazoonyesha wanawake wanne katika mitandao ya kijamii waliokuwa wakituhumiwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi cha Mburahati jijini kwa makosa ya jinai. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, picha za watuhumiwa hao zimesambaa mitandaoni na imethibitika kwamba zilipigwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Mburahati. Na tuliongea na mkuu wa kituo akatuthibitishia hilo, akasema ni zimepigwa kwa manufaa ya kazi, kwa ajili ya kazi, lakini tukaziona kwenye mitandao. Vitendo hivyo ni udhalilishaji wa utu wa mwanamke, ukiukwaji wa haki za binadamu, ukiukwaji wa misingi ya dhana ya kutokuwa na hatia, kuingilia haki ya uhuru binafsi au faragha, pamoja na kuvunja ibara ya 10 ya Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Kiraia na Kisiasa wa mwaka 1966 iliyoainisha haki ya kuheshimu utu wa mtu anayeshikiliwa na vyombo vya usalama. Ibara ya 3(1) ya Mkataba wa Nyongeza wa Afrika wa Haki za Wanawake au kwa maarufu unaitwa Mkataba wa Maputo, Maputo Protocol, inayotaka kuwa ulinzi na heshima kwa mwanamke na haki zake kisheria. Pia ibara ya 13(6)(b) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaweka dhana ya kutokuwa na hatia mpaka itakapothibitishwa na mahakama. Kwa kitendo cha kupigwa picha, sema huyu fulani anaweka na bango lake ni malaya, ni kosa la jinai, kwa sababu ni mahakama tu ndio inaweza kusema huyu mtu ni malaya, huyu mtu ni kaua, huyu mtu ameiba na kadhalika. Kwa hiyo ni kosa katika msingi haki za binadamu. Mtandao wetu wa kupinga ukatili wa kijinsia MKUKI, tunaongea kama kwa niaba yao kama kituo ambao ni wanachama, tunapenda kutoa msimamo juu ya kitendo hicho kwa kuzingatia misingi ifuatayo. Kwanza, dhana ya kutokuwa na hatia kama nilivyotanguliza hapo awali. Kitendo cha kusambaza picha za watuhumiwa mitandaoni wakiwa na bango linaonyesha kosa wanalotuhumiwa ni kinyume na msingi wa ibara 13(6)(b) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Katiba inaweka dhana ya kutokuwa na hatia mpaka itakapothibitishwa na vyombo vya mahakama. Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107a inaweka mamlaka ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndio chombo pekee cha utoaji haki. Ni marufuku na nukuu, ni marufuku kwa mtu anayeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitisha kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Hivyo kuwatangaza watuhumiwa kwa kusambaza picha zao mitandaoni ni udhalilishaji wa haki, hususan haki za wanawake wanaoonekana katika picha hizo. Kwa hiyo ni udhalilishaji pia wa haki za kijinsia uliofanyika. Ya pili, kuna dhana ya kulinda utu wa binadamu, right to dignity wazungu wanasema. Kitendo cha kusambaza picha za watuhumiwa wa kosa la jinai kwenye mitandao ya kijamii ni kinyume na ibara ya 13(6)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inalinda hifadhi ya haki ya usawa wa binadamu, heshima ya mtu katika shughuli zote zinazohusu upelelezi na uendeshaji wa mambo ya jinai. Pia kifungu cha 55 cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura namba 20 ya mwaka 85 inaendeleza kulinda haki ya mtuhumiwa akiwa kizuizini. Yaani wewe kuwa kizuizini sio kwamba haki zako hauna. Hata kama umefanya kweli kosa, hata kama hujafanya, lakini kuwa kizuizini sio kwamba tayari umesarenda haki zako, bado una haki. Kwa hiyo hii sura namba 20 inaelezea kwamba mtuhumiwa akiwa kizuizini atatakiwa kutendewa kiubinadamu na kwa kufuata utu wa binadamu bila kutendewa ukatili kinyume na utu wake au kudhalilishwa. Hivyo tukio la kusambaza picha za watuhumiwa wanawake katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha udhalilishaji kwa mama zetu hawa na kwa jamii nzima ya wanawake. Ndugu wanahabari, mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia unalaani kitendo hicho cha udhalilishaji na kutoa wito kwa jeshi la polisi kuchukua hatua za kinidhamu kwa wahusika wa kitendo hicho ili kulinda utu wa mwanamke na watuhumiwa na makosa ya jinai kwa ujumla. Hata wanaume haitakiwi kufanyiwa kitendo kama hicho. Aidha, mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia hautosita kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kufungua mashtaka kwa wahusika wa tukio hili ili maslahi ya kulinda utu wa mwanamke na haki za watuhumiwa kwa ujumla uweze kufanyiwa kazi.
Imetolewa leo Julai 26 mwaka 2016 na Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa niaba ya Mtandao wa Kupinga Ukatili wa Kijinsia MKUKI. Mang'oa kutoka Tanzania ameuliza kusema kwenu, mbona umekuwa baada ya kufanywa na polisi zaidi, na tungetegemea hata wakati mwingine vitendo hivi vikifanyika mtoe matamko. Ya, tumekuwa tukisema hata kwa watu wa kawaida. Tumekuwa tukisema pia hata kwa watu wa kawaida wakisambaza picha za ngono za wanawake, za watoto, hata za wanaume. Yaani binadamu wote hawataki kudhalilishwa utu wao. Ndio maana katiba inasema kila mtu, kila binadamu hataki kudhalilishwa utu wake. Kwa tumekuwa tukisemea pia kwa watu wengine. Ila hii tunaisema pia kwa nguvu zaidi kwa sababu tunategemea kwamba polisi ndio wanatakiwa kulinda haki za watu. Ndio wanatakiwa kutulinda sisi kama raia. Kwa hiyo yule akivunja, anatakiwa kulinda akavunja, yani ndio inakuwa mbaya zaidi. Unaweza ukasema labda mtu wa nje, labda tu ni mwananchi wa kawaida hafahamu au anarusha tu kwa kujifurahisha, kwa hiyo hajui, japo kisheria kutojua sheria sio kinga, lakini unaweza ukasema labda yule hajui, lakini tuna uhakika polisi anajua kwamba hiki kitendo ni cha udhalilishaji. Kwa hiyo hatutegemee kutoka kwao masuala kama yatafanyika. Lakini kwa ujumla hakuna mtu ambaye anatakiwa avunje haki ya utu ya mtu kwa njia ya mtandao, kwa njia ya kutuma hizo picha na kadhalika. Swala la pili, dadangu kutoka Azam umesema mmezipata mtandaoni. Ndio tuliziona mtandaoni mara ya kwanza, tukafuatilia, tukaenda polisi kama nilivyokuambia, tumekwenda kuwahoji, tukaenda kuwahoji hao watu kwa sababu ni kazi yetu. Sisi ni kazi yetu kufuatilia, tukiona haki imevunjwa hatunyamazi, huwa tunakwenda. Kwa hiyo tukaenda tukauliza, wakasema kwa kweli tumeumizwa na sio kitu cha mara moja, tunafanywaga hivi mara nyingi. Tunadhalilishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliona na tukaifuatilia kama wafuatiliaji wa haki za binadamu. Tuna kauli gani kwa wanawake? Kitendo cha kujiuza au kuuza mwili wako sio kitendo kizuri. Sio kitendo kizuri kama kweli sisemi kwamba wamefanya kwa sababu haijathibitika bado kimahakama. Lakini kwa wale ambao wanafanya, kitendo cha kujiuza utu wako pia sio kitendo kizuri. Sio kitendo ambacho kinakupa heshima wewe na jamii inayokuzunguka. Lakini hapa nitoe tu angalizo pia kwenye sheria zetu hakuna kosa la umalaya. Hakuna. Ila kuna kosa linaitwa kuishi kwa kutegemea umalaya, ndio kuna hilo kosa. Earning on prostitution. Kwa hiyo mtu ambaye anajenga madanguro yale, yule ndio anakosa. Lakini yule malaya anayejiuza hana kosa. Ndio maana wanakamatwa kwenye makosa ya uzurulaji, si makosa ya nini na nini. Kwa pia kuna gap kwenye sheria zetu. Japo sisemi kama umalaya ni kitu kizuri, ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo pia ninatoa wito kwamba watu wanaofanya vitu vya kujiuza wanazidisha mmomonyoko wa maadili. Japo kwenye sheria hawawezi kukamatwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.